Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Dovya eneo la Boko wameomba serikali kusaidia kuwaondoa wachimbaji wa mchanga kiholela ambao wamesababisha mto ambao ulikuwa ukivukwa kwa hatua mbili kuongezeka na nyumba takriban 30 kuondolewa wakati wa mvua. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wamesema kuwa wachimbaji hao wa mchanga wamekuwa hawachimbi kwa kufuata kanuni na badala yake huchimba kwenye kingo za mto na kusababisha kingo hizo kuongezeka na mto kuwa mkubwa mpaka kusababisha madhara.
Kipindi ambacho tunajenga huku bondeni, mto ulikuwa mdogo kama mwenzangu alivyotoka kuongea. Kwa hiyo mto ulikuwa mwembamba sana. Kwa hiyo mto ilikuwa ni hatua mbili tu, na kwa sasa hivi umepanuka sana. Kitu ambacho tunaomba serikali tusaidie kuangalia ni namna gani ambayo wanaweza wakatusaidia ili tuendelee kukaa huku.
Mto huu ulikuwa mwembamba sana kiasi ambacho unapiga hatua mbili unaweza ukavuka, lakini baada ya uchimbaji wa mchanga kuendelea holela katika huu mto umesababisha sasa hivi ndio umekuwa na upana kama mnavyoona, sasa hivi una mita zaidi hata ya 40 50 na kuendelea. Na pia mto umezidi kupanuka baada ya maji kuanza sehemu zilizonyoshwa huko kuanza kugonga na kuanza kuharibu maeneo mengine. Ndio maana utaona umezidi kupanuka sana na kuleta athari nyingi.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa mtaa wa Nyamazobe wilayani Nyamagana jijini Mwanza wameeleza changamoto wanazopata kutokana na ubovu wa barabara za mtaa wao. Baadhi ya wakazi hao wameeleza Kurasa kuwa changamoto hiyo inachangiwa kwa kutofanyika ukarabati katika barabara hizo kwa muda mrefu, hivyo kupelekea kuonekana kuwa korofi zaidi.
Kwa sababu stendi iko hapa, wawekewe hata lami, haijajengwa kwa ule standard, yani kwamba kwa mfano tunaona yenyewe kama hii hapo inavyoonekana, unaona ni mbovu.
Viongozi tulionao sisi tuone huduma zao za msingi katika swala zima la hii barabara. Ni barabara kuingia, ina maana sisi tunaingiaje? Tunatoka mjini tunakuja kwetu kwenye makazi yetu, tunaingiaje wakati mwingine? Kwa sababu hatuna njia zingine usiku, ni barabara tu. Tunapanda bodaboda, tunapanda magari, tunapanda bajaji. Bajaji yanakufikisha.
Sehemu nyingi tu barabara zimeharibika kwa sababu ya mvua, hasa kwa upande wa huku kuanzia Nyegezi stendi kuja mpaka kule Nyamazobe, barabara mbovu. Sio barabara hii tu, mpaka na kule mtaani kote.
Kuhusiana na ubovu wa barabara zetu na maombi tumeshapeleka. Ina maana kwamba taarifa zote watu wa TARURA wanazo, nafikiri wataziingiza kwenye nani yao ili kusudi kwenye mpango kazi, ili kusudi baada ya mkatiko wa mvua hapa waweze kuzitengeneza.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Barabara ya Mabwepande inayounganisha wananchi wanaotoka Mbopo kuelekea mwendokasi mkoani Dar es Salaam imekata mawasiliano kwa zaidi ya miezi miwili sasa kutokana na maji kutuama. Kwa sasa wapita njia wanalazimika kupita kwenye mashamba ya watu ili kwenda upande wa pili, jambo ambalo sio rasmi.
Kero yetu kubwa huku Mbopo ni barabara hii ya kutoka Kinondo kuja Mbopo, kwa maarufu kama kwa mzee hapo mabanda matatu, mabanda ya kuku. Kero yetu ni barabara kama hivi mnavyoiona hivi. Serikali isitupuze sana juu ya swala la huku barabara. Kama sisi bodaboda huku tunakuwa tuwezi kwenda huku. Kwa na watu huko hawezi kuja huku kutokana na hapa maeneo haya maji tupu. Na magari sasa hivi yenyewe shughuli za magari hazifanyiki huku.
Kwa tunaomba serikali tusaidie, ituwekee mitaro kutoka hapa kwenye maji haya mnayoyaona kushuka kwenda chini, kwa sababu hapa maji haya hayana pa kwenda. Shida kubwa, maji hayana pa kwenda. Tumejikuta kwamba mvua inaponyesha kuna sehemu nyingi maji yanatoka huku barabarani, huku kwenye majumba ya watu yanakuja. Kwa kuwa hapa ni eneo ambalo yanatuama, yanakosa pa kwenda.
Tumejikuta tunapita kweli kwenye viwanja vya watu kwa sababu tunaona barabara hairidhishi mazingira yake. Sasa naona kama serikali hebu ituangalie juu ya hili swala, maana mazingira hayaridhishi kwa kweli. Maana tumetumia muda mwingi sana mpaka kufika hapa. Tumefika pale darajani pale kuna vijana ambao mpaka wakupush ndo upite kwenye daraja, rafiki yangu. Sasa inakuwa ni changamoto kidogo. Pengine hizi ni kero tunaweza tukaziwasilisha kwenye serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan, pengine wanaweza kutusaidia kuna hii changamoto bosi.